Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Baada ya msanii Ibraah kutokea katika record label ya Konde Gang inayosimamiwa na msanii Harmonize kuongea maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa msanii Harmonize amemtaka alipe bilioni 1 ili mradi tu aweze kuondoka katika record label hiyo ya Konde Gang. Licha ya kwamba msanii Ibraah amedumu kwelikweli katika record label hiyo ya Konde Gang kwa takriban miaka 5, Ibraah ameweza kudumu katika record label hiyo, lakini kwa madai ya Ibraah anadai hajawahi kabisa kufaidika wala kunufaika akiwa katika record label hiyo ya msanii Harmonize. Na ninaweza kukumbusha kidogo ujumbe ambao Ibraah aliuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Aliandika, hili mimi limenishinda, narudi kwenu wa Tanzania. Mzee Konde anataka nimlipe bilioni 1. Mimi tangu nianze mziki sijawahi hata kuingiza hata robo ya bilioni 1. Kwa itakayempendeza, hata ukiwa na jero buku nisaidieni wanangu. Mimi sitaki kupishana na mzee Konde, ila hili swala la kulipia bilioni 1 linaninyima usingizi. Hofu yangu pia kipaji changu kupotea na sina kazi nyingine. Kwa yeyote atakayejaliwa chochote, lipa namba hii hapa. Akaweka kabisa na lipa namba na kudai kuwa mtu yeyote ambaye ataweza kuguswa na jambo ambalo limempata kwa yeye kuondoka katika record label ya Konde Gang anatakiwa kulipa kiasi cha shilingi bilioni 1, na yeye anadai katika kazi yake ya mziki yote ambayo ameifanya kwa takriban miaka 5 haijawahi kumuingizia hata robo ya hiyo bilioni 1 ambayo msanii Harmonize anaitaka. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza maswali kwenye mitandao ya kijamii, kwa nini msanii Harmonize amemlipisha Ibraah kiasi kikubwa sana cha pesa, na huku anafahamu kabisa Ibraah hajapata manufaa yoyote katika record label yake ya Konde Gang. Sasa kwa mara ya kwanza msanii Harmonize ameweza kuzungumza wazi kuhusiana na swala hilo ambalo Ibraah ameliongelea kwenye mitandao ya kijamii na amekiri kabisa kuwa amemlipisha Ibraah hiyo pesa. Msanii Harmonize amekiri vipi? Basi nitakwenda kukuonesha ujumbe ambao Harmonize ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameposti picha ya Ibraah kama hiyo inayoonekana hapa, lakini akaandika ujumbe ukiwa unasema you have to pay the label my bro, kwamba unatakiwa kulipa lebo kaka yangu, akaweka emoji ya kucheka. Sasa unaweza kuona ni kwa namna gani lile swala ambalo Ibraah aliliongelea kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya watu walidhani ni kiki, huenda Ibraah kuna ngoma ambayo anataka kuitoa na ndio maana akaamua kuandika maneno yote yale au kuongelea hili swala kwamba msanii Harmonize anamlipisha bilioni 1, lakini tunaweza kusema swala hilo lina ukweli ndani yake, na siku ya leo ni msanii Harmonize ameweza kuthibitisha swala hili waziwazi kwa kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuonesha waziwazi ni kwa namna gani Ibraah anatakiwa kulipia record label yake ya Konde Gang, licha ya kwamba Ibraah hajawahi kuingiza hata robo katika record label hiyo ya Konde Gang. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nakukumbusha ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama ciao.